Kama leo Mwenyezi Mungu akikubariki mtoto, baadaye miaka ya mbele na yeye akataka kuimba, utamruhusu?
Yeah. Yeah. Sio sana lakini nitapia nitamsikiliza mtoto wangu. Yaani sitataka kumpangia zaidi. Yeah, nitamsikiliza yeye anataka nini. Kwa sababu kama mimi nakifanya sidhani kama ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini hectic na hii stress ambayo ipo, nadhani akifanya kitu kingine familia tukabadilisha upande itapendeza.
Ni nini ambacho kitakufanya usitake aje kwenye upepo huu hasa ambacho labda kimeshawahi kukutokea au kinakutokea unaona staki?
Hizo gharama sasa tulizoziongelea kwenye kuzilipa, sihitaji mwanangu apitie maumivu au njia ambazo mimi nimezipitia sana, kwa sababu naamini zitamuumiza sana.
Anaweza kuwa shujaa kama wewe ambavyo unaweza kustomach vitu na yeye ikawa hivyo hivyo, pengine mara mbili yake, maana wanasema vya kurithi huzidi. Wewe anaweza akawa sugu mara mbili hivyo, eh?
Mara mbili. Mimi nadhani bana afanye tu mchongo mwingine itapendeza.
Sio huu ambao wewe unafanya.
Afanye kitu kingine. Nitapenda iwe ni kitu kingine, awe na angesoma zaidi ingesaidia. Maybe mi pia ningekuwa nime nani, hata kazi hii ndofanya, labda ningekuwa na elimu ya juu sana, kuna baadhi ya vitu ningeweza kuviendo kirahisi zaidi.
Okay.
Yes.
Ulisema pana, mi niliona, siwezi kusema kwamba sikuona. Mwenyezi Mungu alivyomuita, excuse me, mlivyoenda kumpumzisha nyumbani kwao. Story ilikuwa ni sehemu ambayo wewe ni asili yako, asili yake yeye.
Yes.
Badala ya watu kuzungumzia pengine jinsi ambavyo ulipambana, pengine walikuwa hawajui, lakini I'm sure video zako za kwenye Instagram zilikuwa zinamuonyesha na kila mtu alikuwa akiangalia anaona kabisa kwamba huyu mtu hayuko sawa.
Yeah.
Nini ilikufundisha ile situation kwamba watu waliamua kuchagua kuzungumzia nyumbani kwa mama yako kwamba wewe uko mjini unaweka nywele expensive, lakini nyumbani kwa mamako nyumba ya udongo? Nini kilikufundisha?
Kwanza ambapo watu wanakuwa wanajaji kwamba kwetu Lulu kwao hivi, mimi kutokana na jinsi na muonekano wangu sometimes ndo unanigaia hela. Yani kwa sababu ni appearance nzuri, nikikaa kwenye brand yoyote nikiuza napata hela. Nikiwa ni na muonekano mzuri, it's a brand. Kwa mimi ku maintain brand yangu lazima nikae hivyo. Kwa hiyo nisipake poda foundation maskini hela ya makeup kwa sababu kule kwetu kijijini sijajenga. Hai make sense. Kwa hiyo hata zile lawama ambazo walinipatia mimi sikustahili, na kama ni watu ambao wakufikiria, sema ndio hivyo, mitandao imejaa kwamba mtu anachojisikia kuongea ndo anachokiongea, ataona hiki anaamua comment hicho hicho, lakini mimi hata kesho, yani huo ni ukweli kabisa. Yani hapa nimepata hela yangu pap, nitajijenga mimi, alafu ndo nitaenda kujenga kule kwetu. Kama nilivyokumbuka kwamba okay, ni jukumu langu kujenga kaburi ya mama yangu, tayari nishajenga. Kwa hiyo nimejifunza kwamba watu kuna muda unaweza kusema tuko pamoja na wewe, mkaenda wote kwenye safari, ukigeuka hivi hawapo. Kwa hiyo wao walikuwa pamoja na mimi, lakini baadaye wamekuja kunigeuka tena kwenu sijui nini na nini kwenye msiba, kila mmoja was like hey, hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna watu ambao bado pia walikuwa na mimi pamoja kule kwetu ni mbali ni nini, walisupport. Kwa hiyo mimi naamini si kila mmoja atakuwa na wewe kwenye kila nyakati. Kuna watu wengine watajitenga na utabaki na wale ambao ni real. Kwa hiyo walichagua wao kuwa hivyo, lakini nilikuwa na watu wengine ambao waliweza kutoka huko Dar es Salaam wakaja mpaka Tanga kule kule kubaya ambako kumesemwa, wakakaa na wakashare na mimi time yao, waka spend time na mimi, wakanifariji na wakarudi zao Dar es Salaam. Kwa hiyo nilijifunza sio kwamba watu wote watakuwa na mimi kwa wakati wote. Kuna baadhi ya watu ambao nitakuwa nao, kuna wengine wataamua kuwa pembeni. Kwa hiyo hivyo, na ninajua ni maisha. Yeah.
Ushawahi kulazimishwa kuolewa? Watu wanauliza lini?
Hiyo ni kila siku.
Mbona umri unaenda?
Hiyo kila siku nikienda nyumbani. Yaani baada ya tu ya salamu, salamu alaykum za kwenu jamani, sasa kuolewa vipi, mtoto vipi? Waweza shehe.
Unajitoaje huko? Jamani, engagement mbili.
Au unauliziwa sasa yule aliyotoa posa vipi yule? Sasa kuambia jamani kilinuka uwezi, unabaki tu yupo lakini kuna hitilafu kidogo imetokea. Kwa hiyo na posa yangu mimi ya kwanza ilikuwa ni nini? Tuli dini, yeye Mkristo, mimi Muislamu, na kubadili dini siwezi, kubadili dini hawezi. Kwa hiyo tulibaki tu kwenye uchumba mpaka ilipofika mwisho kwamba penzi likaisha.
Mlipochokana.
Penzi lilipofikia mwisho tuliachana for good, yani katika mahusiano ambayo afu ni wote ambao sasa walitaka kunichumbia vikashindikana, walitaka kunioa vikashindikana. Yani hata kuachana kwetu hatukuachana katika hali ya ubaya, tukabaki kwamba okay sawa, na mashallah wameoa.
Ah. Kuna kawivu lakini hapo.
Ile hujapata ile experience ya ex ndo anaoa siku hiyo, yani unaweza ukatamani udumbukie ujifunike yani alafu sasa watu wanakutumia picha yani kwamba ndo basi nguo ya harusi ni hii. Alafu ni marafiki zangu nakuta sasa, Lulu shughuli inavyoenda huku ni hivi, mbona uangalie?
Watu wanakupa habari.
Wananipa habari kwamba usijifanye uoni ni hivi. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, kwa sababu tukishaamua kwamba kila mtu afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu, ndio mmeamua. Lakini kuna ile feeling fulani unasema hapa itakiwa niwe mimi hapa, lakini imeshindikana, basi sawa.
Una kiu hiyo?
Mimi kwa nini natamani kuolewa? Natamani kuolewa kwa sababu natamani nikipata mtoto wangu nimpate ndani kwenye ndoa, kwa sababu nimeshaishi maisha ya kuzaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo sitamani mtoto wangu naye apitie hivyo. Yani nahitaji kumpalilia njia yake akija kwenye ndoa. At least kuna baadhi ya vile hata haki pia, mtoto wa nje ni tofauti na mtoto ndani ya ndoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tamani mtoto wangu nimpate ndani ya ndoa, lakini pia kuna raha ya kuwa na mume, kuolewa. Alafu sisi kule kwetu, yani ili uonekane una akili sana, umeshakuwa kiakili, wewe ushaolewa. Sasa unaweza ukachangia hata mada, wewe umeshaolewa, unaijua ndoa au unachangia changia tu? Jamani, lakini si mtu mzima. Sasa anakopo kopo empty kopo tu. Sasa unajiuliza da, koni hizi hizi ndo.
Da. Na wanaongea kinoma.
Alafu ni watu wa Tanga, kwa hiyo yani waelewa nini?
Wajua nini wewe?
Wanaume tu kukuoa kushinda, utaelewa hili. Basi sawa, Sheikh, naomba samehe, niwe radhi. Kwa hiyo unajikuta kule kwetu kidogo kwenye masuala ya ndoa wanayapa kipaumbele. Japokuwa mimi mwenyewe pia natamani, lakini kuna vile vitu ukiviona pia unaona mi katika kitu sitamani mimi niolewe alafu niolelewe mke wa pili au kuolewa mke wa pili. Mwenyezi Mungu aniepushe na hicho kikombe mimi kinipite.
Na hicho kikombe.
Wenzangu waliojaliwa mashallah, Allah wajalie, lakini siwezi kuolewa mke wa pili au kuolelewa. Yani unaolewa kwa sababu unaweza ukasema mimi nimeolewa mke mmoja peke yangu, anakuja shekhe anakuambia bwana, mimi nataka nioe mke mwingine, alafu wanachong'ang'ania ni kwamba ni sunna. Nyie sunna za mtume ziko ngapi mpaka mng'ang'anie hii tu? Kwa hiyo nadhani
Labda anakuwa na maguvu alafu hataki kukuchosha. Kwa hiyo inabidi apeleke maguvu kwengine.
amna.
Sheikh Maridhia ameniambia pale kwamba inabidi aende akatoe dawa sehemu nyingine.
Hapana, mimi sihitaji.
Maana kila saa, jamani nimekuwa studio usiku kucha. Watu kila wakikugonga.
Nitajitahidi kufanya yeye ariziki, lakini swala la kuolelewa mke wa pili nadhani hiyo pia nayo inaniogopesha mimi. Yani usiniolelee mke wa pili, na pia kupita mtaani pia sitaki upite.
Mamangu, naomba ukajinunulie pete ujioe. Kaa kwenye kioo, mwite Alex director atakuonesha.
Japokuwa
Mimi Lulu, mimi Lulu. Najikubali.
Na kwa maneno hayo basi naomba tu.
Nijioe. Unajua kuna mtu anaweza kawa anafanya. Nilikaa na mama KhadijaKopa siku moja, nilikuwa nampa kesi
Kesi zako
kesi zangu za hapa na pale, nikawa namwambia mama, bwana da, hiki kimenikwaza. Akaniambia, Lulu, hakuna ya peke yako eti. Ili mradi hakuonyeshi. We shukuru. Kwa hiyo kuna ile heshima mtu ambaye anaweza akawa nayo kwamba niko na mwanamke wangu, sihitajiki kumuonyesha hili na hili. Si kwamba afanye, basi kama vimemshinda at least awe na heshima. Kinachonishindwaga mimi ni kwamba ni ile heshima inapokuwa hakuna, ni mpaka nijue vitu vyako. Yaani mimi hata mwanaume, pambana unavyopambana, siwezi nikakuacha eti kwa sababu umenicheat. Labda kama mimi niliamua kuvifukunyua, lakini kama nikiona mbele ya macho yangu umeniletea, basi baba, hiyo ndio itakuwa alhamdulillah. Salam.
Masalam.
Ay, masalam. Ilikuwa wakati mzuri kushiriki na wewe.
Wewe sasa huwezi, okay? Kuona kwamba huyu mtu wangu ana mtu mwingine.
Yeah.
Ambacho unatakiwa kufanya ni kutopekua. Wazee wetu, mimi marehemu mjomba wangu alikuwa akiwa anakuja kwa dada yake ambaye ni mamangu mimi, tunajua wakati yuko mtaa wa 7. Yaani anapiga piga tu kelele.
Kwamba nipo jamani, nakuja, niko njiani.
Jamani nakuja, wajiandaeni huko. Na akifika huo mlango anavyogonga atafikia amekuja kudai. Umeona? So vitu vidogo vidogo kama hivi ndio ambavyo vinafanya hata mahusiano yetu yasidumu. Wazazi wetu walikuwa na uwezo wa kumeza. Sawa eh? Marehemu mjomba wangu mimi alikuwa anaendesha magari. Kwa hiyo anasafiri, anaenda Rwanda, anaenda Burundi, anaenda wapi? Huko kote baadaye kulikuwa kujulikana kwamba kuna watoto. Lakini shangazi yangu alikuwa anapokea. Sasa hivi uwezo huo hatuna. Shehe huyo nani? Baki huko huko.
Utaniambia ilikuwaje kwaje. Kwa hiyo I think ni wazee wetu pia walikuwa na mioyo na pia walikuwa wanajengwa zaidi pia na wao, lakini mi hata jamani, kiukweli kitu nimeshindwa jamani. Mi ninachoamini ni kwamba mioyo ya wazee wetu, mi sina huo moyo wa wazee wetu.
Yani ndo hivyo yani.
Yani huyo ni mimi. Yani tukiwa kwenye mahusiano ni una date na FBI wa kujitegemea. Baba nitakupekua. Kwa sababu naamini hivi, mimi mbona sifanyi? Yaani mimi sifanyi. Kama tunafanya tufanye wote ili tusindikizane, ili nikusapoti. Maana sisi tunasapotiana. Basi na wewe nikusapoti. Lakini mimi nikiwa na mtu Salama, napenda nitulie na mahusiano ya mtu mmoja. Sipendi leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Huyo sio mimi. Na hata ninapokuwa katika mahusiano naamini kwamba imani yangu mimi na kunipeleka kwamba tutafika mbali. Yaani wala sifikiri kwamba tutakuja tutaachana, tutafanya. Sasa yale mengine ya kuja kuachana ndo unayaleta wewe baadaye. Labda mambo yakikushida, lakini all in all mimi naamini kwamba kama ni wapenzi tumeamua kuwa pamoja, wewe unaficha nini? Sawa, password watoto wasichezee simu au ni nini, sawa.
Watamaliza bando.
Ehe, wewe kwa nini wewe una, kwa mfano huyu ni ex, nadhani akiona hii interview atajua kabisa kani huyo ni mimi.
Hata jiju.
Alikuwa na ana, yani tulizoeshana na hiyo ni sababu kubwa ambayo ilifanya tupelekee mimi naye kuachana. Nilikuwa namwamini sana. Mwanzoni mimi nilikuwa mtoto mzuri sana mwenye imani yangu kabisa kwa mwanaume. Nikaa naaminiana naye kiasi cha kwamba Salama ni kwa sababu mimi ni mvivu sana kwenye kujibu message. Yaani naweza nikatumiwa message yani nimetumiwa leo nikaja kuiona 3 days.
Yaani hilo swala nimeliona. Kwanza hujui watu. We nani?
Kwa hiyo kidogo nakuwa siko chap, labda saa zingine unaweza kuwa umetafutwa na deal kwa ajili ya deal, Umechelewa kuangalia message. Yaani niko mzembe sana kwenye simu. Hadi yes, kwa sababu kidogo ina nini.
Inabidi ubadilishe hiyo tabia, my friend.
Na yote kwa sababu labda ninakuaga niko busy, nikiwa niko busy naachaga simu naeka pembeni, na kama saizi na shoot kwa siku naweza nikaa na shoot mbili, na unajua jinsi ilivyokuwa hectic. Kwa hiyo nikiwepo kwenye set huwaga sitakagi kuji disturb na kitu kingine. Labda hata nikiwa na niko studio sipendi kukaa na simu. Unaweza ukapewa habari ambayo ikakutoa kwenye mood ukashindwa kufanya kile kitu. Kwa hiyo mtu wangu alikuwa ananielewa pale. Kwa akaniambia bwana, sasa wewe inabidi ni group lako la WhatsApp umetoa nyimbo, challenge zile unakuwa unashindwa kuwajibu watu, wanakutumia challenge nini, ili mimi nipate zile video nikuwe nakutumia wewe moja kwa moja kwenye namba yako personal. Haya, sawa sawa. Akaingia kwenye group langu la WhatsApp mule. Kuna vile visichana vinatuma bwana, vina shake, sijui vina nini, vinacheza, vina hivyo. Bwana
Mbona ndio unamtafutia mke huko?
yani nikamtafutia baby nakwambia. Akaona haitoshi kuwa na mahusiano, akaenda akampa na mimba. Kwa hiyo nikaja siku hiyo, mimi nikana akampa na mimba kabisa.
Au saa blaza nimemkubali.
Kwa hiyo mimi siku hiyo umeme ulikuwa umekatika nyumbani. Kwa mimi kujua sasa, yani nimejuaje? Nilikuwa sishiki simu yake. Yani sishiki, lakini yeye kwangu atachukua. Hadi alikuwa yani haya mapenzi haya. Alinihaka hadi
Aliweka dole lake.
kwamba sio dola, aliweka haki ile kwamba message ikifika kwangu na kwake imefika. Yani nilifikia hiyo level ya mahusiano.
Hatari.
Kwa hiyo mimi sinajiamini, sina lolote, sina chochote ninachokifanya. Kwa hiyo yeye mwenzangu, sasa umeme umekatika, nikaa namwambia, umeme umekatika, inabidi tujiandae tutoke. Kwa hiyo nataka nimulike ni kwenye closet, siwezi kuangalia nguo na simu yangu imeisha chaji. Kunipa chaji, yani kunipa ile simu yake tu, yani alijishauri kama dakika. Nikamwambia nipe simu, nani sasa vile tu nikaanza kupata doubt, huyu ana nini? Ila sikufikiria sana. Nikaendelea, nikachukua simu yake, nikaenda kwenye closet natafuta nguo. Kutafuta tafuta nguo, mara kimessage kikaingia tete. Ya kwanza sijasoma. Keki, vimessage vingi vinaingia. Mara nikaona pale someone group. Tena kamsave hivyo jina lake group. Nani group? Huyu msichana mimi namjua, yani ni team Lulu Diva kabisa, yuko kwenye group la Lulu Diva, ana support, anafanya. Nikasema huyu anawasiliana naye nini? Kwa sababu najua password yake, nikaingia haraka haraka kwenye simu, nikafungua zile message. Kwa hiyo unaona hii mimba nifanye nini? Sio nini nani, nikaona zile message. Nilivyozisoma, yani nilitoka mood, yani na tulikuwa tunatoka, tunaenda dinner, nikamwambia hivi, mimi nahisi nimeshiba. Umeshiba, umeenda kuangalia nguo umerudi? Kama baba mimi nimeshiba kwa kweli, sioni kama kuna uwezekano wa kutoka. Okay, sawa, mimi natoka mara moja nakuja. Na nimeona message pale naenda kuonana na yule msichana. Nikajizuia tu nikasema haya, basi sawa. Kwa hiyo nimekaa pale, wakati ananipigia simu ananiambia anarudi, ikabidi nimpigie simu yule msichana. Nikamwambia nimeona kila kitu chako, nataka uniambie ukweli. Na yeye ameniambia wewe ndio unamtaka. Kumbe hata sijaongea naye na sijamwambia chochote. Ili yule msichana akasirike, afunguke. Mimi ndo namtaka mimi, nakati kwa hiyo msichana akaanza kuniambia mimi kanitafuta na kaniambia wewe mbona hamjawahi kudeti, yeye anakusaidia tu kwenye kazi zako 1 2 3. Kweli kanikana. Bora hata angekubali kwamba huyu msichana ni mwanamke wangu. Na tatu nilichora. Kwa hiyo nikasema da, amenikataa kabisa.
Aya.
Ulivyomuuliza kuhusu tattoo, akasema ulivyomuuliza kuhusu tattoo alisema hivi, hayo majina si kila mtu anaitwa hivyo, huyo atakuwa mtu wake. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana. Kaona kwamba kumbe mimi kutokupekua hii ndo jamaa alikuwa anajiachia. Akasema sasa kuanzia sasa hivi now on ni mpekuzi wa kujitegemea.
Ni mpekuzi.
Na maybe nikiwa na doubt, lakini hivi kawaida siwezi kushika simu kwa sababu sometimes najua na kuna mahusiano kati ya urafiki, yeye na rafiki yake anaweza kawa anaongea kauli ambazo labda sisi nifurahishe, kwa hiyo siko tayari kushika simu yake. Lakini nikiona tu kwamba kuna kengele imelia, nasema sasa nitadili naye.
Unaenda kwenye ile kazi yako ya FBI wa kujitegemea.
Yes.
Wanawake wengi wako hivyo.
Yeah.
Na nadhani sina uhakika kuhusu wanaume kwa sababu mimi sio mwanaume, lakini sidhani kama wanaume wanakuaga na muda huo wa kupekua kama ambavyo sisi tunapekua.
Sana.
Bana, mimi nikushukuru.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you too.
Asante kwa means pole kwa msiba wa mama yako, pole kwa matatizo ambayo ulipitia.
Asante.
Vitu vingi ambavyo tunakutana navyo katika maisha vimeletwa kwetu kwa ajili ya kutufunza jambo. I hope umejifunza kitu kwenye hilo suala na kitakusaidia katika maisha yako.
Sana.
Mimi ni fan wako. Sijui kila wimbo wako, lakini napenda story yako. Nilikuwa naijua kiasi kwa sababu tumeshawahi kuongea kidogo nyuma. Napenda jinsi ambavyo ulianza na sehemu ambayo upo sasa hivi. So endelea kufanya ambacho unakifanya, Mwenyezi Mungu atazidi kukusimamia, au sio?
Yeah. Amina, amina.
Haya, asante sana. Basi ndo hivyo. Mwenyewe kasema kila kitu ambacho pengine ulikuwa unataka kusikia, na yangu matumaini umeokota mawili matatu. Kwa niaba ya kila mtu mundani tunakushukuru sana kwa kutuangalia na kutusikiliza. Until next time, take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,